Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZAFELA TV Online, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Mkeka wa Wanawake, kipindi ambacho kinarushwa hapa hapa kupitia ZAFELA TV Online, na leo utakuwa nami mtangazaji wako Nusra Shaaban, lakini sipo peke yangu, nipo na jopo la wanawake watatu hapa. Kipindi hewani ni Mkeka wa Wanawake, na mada yetu mezani leo tunaangalia umuhimu wa mashirikiano katika swala zima la malezi. Na moja kwa moja nianzie kwako hapa, dada Raifa, endapo baba na mama wanashirikiana, faida zipi zinapatikana hapa?
Kitu bora katika maisha, yaani mtoto kuwa na baba na mama, na hata katika ukuaji wake, yaani anapokuwa na baba na mama kuna vitu fulani ambavyo kuwa anapata ambavyo kwa tofauti akiwa mama peke yake au akiwa baba peke yake. Kwa maana hiyo,
Ni vitu gani labda hivyo unavyosema anapata endapo mtoto akiwa yupo na baba na mama, kuna vitu ambavyo anapata huyu lazima, vitu gani labda?
yani kama mashirikiano ya wazee kufanya jitihada ili mtoto asome. Yani.
Kwa hiyo hapo tunazungumza huduma zile, si ndivyo? Sawa, labda kwako hapo Safia, unazungumzaje suala hili la mashirikiano katika malezi?
Suala la mashirikiano katika malezi kwa baba na mama kwa mtoto ni kwamba mtoto anahitaji malezi bora ya baba na mama. Isitoshe pia mtoto kawaida, mtoto halelewi na mama tu, analelewa na mama na baba. Kwa hiyo anapolelewa na baba na mama, anajua jinsi ya mama anataka vipi, baba anataka vipi, nisimame katika mstari gani wa malezi bora katika jamii.
Tuje hapo kwako dada Najma, wewe unazungumziaje suala hili? Kuna umuhimu gani endapo kutakuwa na mashirikiano katika malezi baina ya baba na mama? Una maoni gani juu ya hili?
Umuhimu upo kwa kulea watu wote wawili, baba na mama. Kwanza mtoto unamjengea mapenzi, anakuwa na furaha, akienda anacheza na baba, mara mama. Kwa hiyo anakuwa anajenga furaha. Alafu pia katika malezi pia atakuwa baba anatoa malezi yake, fanya hivi hivi usifanye. Na mama anatoa malezi yake, fanya hivi hivi usifanye. Basi mtoto anakuwa ananyoka. Ushafahamu? Lakini kuliko vile mama tu, mama hatoyaweza yote.
Semo wanasema mtoto wa kike ni kwa mama tu na mtoto wa kiume ni kwa baba. Hapa sasa ndo unakuta baba ndo anajigawa hapa, anasema huyu atashughulikiwa na mamake, mimi sihusiki huyo. Huyo Fatma, huyo Aisha, huyo kwa mamake. Hili kwako unalitolea maoni gani?
Kwa sababu anaona kwamba yule ni mtoto wa kike, aende kwa mama yake ambaye ndo wako jinsia moja, labda wameenda labda hivyo. Na mtoto wa kiume kwa vile ndo yeye jinsia moja kwake yeye, lakini sio vizuri, sio haki. Kwa sababu kama unawatenganisha wale watoto.
Kwa maoni yako hili swala unalionaje?
Hili suala kusema la kweli ni zito, na nahisi ni wanaume ambao kuwa baadhi yao tu wanakimbia majukumu, kwa sababu watoto wote ni wazazi wawili, haiwezekani kuwatenganisha, maana hivyo ni kama kuwatenganisha watoto, na watoto hawatakiwi kutenganishwa kwa sababu kuna hatari tofauti tofauti baadaye wakitenganishwa, ikiwa hawajuani, zinaweza zikajitokeza.
Labda athari gani hizo unaweza ukatuambia japo moja?
Athari kubwa kwa uono wangu ninavyoiona mimi ni watoto baada ya kukua hawajuani wakafanya mahusiano. Hiyo ndo athari kubwa ninayoelewa mimi.
Watoto ni wetu sote wawili, ikiwa ni wa kike, ikiwa ni wa kiume. Baba anatakiwa mfunze malezi mtoto wa kiume, yani malezi ambayo anajua haya mimi nimefunzwa mazuri, mimi kama mwanaume nataka nimfunze mtoto wangu wa kiume. Ushafahamu eh? Na ya kike pia anayajua, atamfunza. Na mimi pia nitamfunza yale ya ndani zaidi, mimi nitamfunza. Ushanifahamu? Lakini haya kawaida, vaa shungi, vaa hivi, nenda chuoni, nenda wapi shule, pia yeye ni jukumu lake. Lete daftari lako nikague. Anakagua baba.
Tukiwa ukingoni kabisa mwa kipindi chetu hiki cha Mkeka wa Wanawake, mtazamaji wa ZAFELA TV Online, kumbuka hapa Tumejadiliana masuala mbalimbali juu ya masuala haya ya malezi na tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinazojitokeza katika masuala ya malezi, ikiwemo wanawake kuachiwa mzigo na mzigo mzito kweli ambao wanawake wameachiwa.
Aha.
Labda nini kifanyike sasa ili kuhakikisha tunaweka ule umoja katika masuala ya malezi, baba na mama? Tunataka iwe sasa suala la malezi ni la wote, sio la mwanamke tu. Nini kifanyike hapo?
Kwanza mimi naomba, yani naomba kwamba ZAFELA izidi kuongeza nguvu kwa wanawake wanapokuja. Na nyinyi wananchi, wanawake, yani mnapopatwa na mambo kama haya muende ZAFELA, yani kuna msaada zaidi. Anaweza kuitwa mwanaume akafata na mambo yakaenda sawa.
Labda hapo madam, una maoni gani ya hili? Nini kifanyike katika kuhakikisha tunaendeleza sasa ule umoja na mshikamano katika suala zima la malezi, tulee kwa pamoja? Nini kifanyike?
Cha kufanyika hapo ni kwamba tujitahidi wazazi, tushikamane, tushirikiane kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ni taifa la baadaye.
Toa.
Hatujui nani atatufaa, nani hatotufaa. Na mtoto ni mtoto, lazima apewe haki zake. Kwa hiyo tujitahidi katika malezi, na mtu anapokwama asikae tu akafikiria peke yake mpaka mawazo yakamkaa.
Subiria kidogo. Subiria kidogo.
Mawazo mara nyingi yanazua
Pini?
Kweli
maradhi tofauti tofauti. Kwa hiyo tujitahidini, mtu anapopata changamoto zozote kuhusu ndoa, kuhusu ulezi wa watoto, asikae tu peke yake akajiwazia,
Hamna. Baadaye kwanza, baadaye.
ZAFELA
atafute watu wazima, watu ambao kuwa na nasaha nzuri, ili mradi tu aweze kuepukana na matatizo tofauti tofauti kuhusu yeye mwenyewe na watoto.
Na tukimalizia huko kwako.
Mie na ushauri wangu na wito wangu, yani tujitahidi sana. Yani kiukweli waitwe hawa wanaume. Wanawake wanapokuja huku kuleta hizi kesi, waitwe wanaume, waje wape ushauri mzuri. Tukubaliane kuwalea watoto vizuri. Kwa dunia inapokwenda sasa hivi, kiukweli mzigo kuachia mama tu peke yake ni mtihani. Binadamu tumeharibika. Ulezi mama mtu peke yake hauwezi. Tunatakiwa tushirikiane. Na ndio maana katika ndoa tukaambiwa ni watu hawa wawili, na kwenye malezi ni watu wawili. Tushirikiane baba na mama, tuwalee watoto wetu vizuri ili wakue kwenye misingi ya dini ile ambayo sisi tumelelewa na wazazi wetu ulipotokea. Tunatakiwa tuwalee vizuri watoto wasimame imara. Ikiwa ni baba tu akisema niwachukue watoto tu wa ukomoa wewe, inakuwa si vizuri kwa sababu baba hana malezi na mama peke yake hawawezi. Tunatakiwa tuwe hawa watu wawili, tushirikiane watoto ili wakuwe katika malezi mazuri ya misingi ya dini, wasiharibike. We mwanamme utakapokuta mtoto ameharibika ukaambiwa yule mwana, utajisikiaje?
mtihani
Au we mama ukaambiwa yule mtoto wako kashaharibika, yani utajisikiaje? Utajisikia vizuri. Lakini mtakapokuwa wawili mkiwalea, yani nina imani kwamba mtakapokuwa wawili hamtawalea katika misingi mibaya watoto.
kabisa.
Mtawalea katika misingi mizuri, watoto watakuwa vizuri, watakuwa na mapenzi pia, watapendana. Wale watoto wenyewe watapendana, pia watawapenda na wazazi wao. Mwenyezi Mungu akawajalia, wamekuwa wale watoto, wamepata riziki, wamesoma vizuri, wamesomeshwa na baba zao na mama yao, wamekuwa vizuri, wamepata uwezo yani kikazi, wanawasaidia wazazi. Mnajisikiaje mkisaidiwa na watoto wetu? Tunajisikia vizuri, si ndio? Kwa hiyo
Ndio.
Bila ubaguzi.
tunatakiwa tuwalee kwa pamoja watoto, tuwalee kwa mapenzi, tusiseme huyu wa baba, huyu wa mama. Sio kweli.
Sawa sawa, asante. Na mpenzi mtazamaji wa ZAFELA TV Online, kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Mkeka wa Wanawake kwa siku ya leo. Kumbuka tumeangazia zaidi mwanamke na familia, na tumeangalia juu ya umuhimu wa swala la malezi, umuhimu wa mashirikiano katika malezi baina ya baba na mama.